Tumekuwa tukifanya haya mafunzo kwa mwaka wa pili mfululizo kwa ajili ya kukumbushana na kuangalia mazingira na changamoto tunazokumbana nazo waandishi wa habari wanawake Tanzania. Lengo ni kuona hizo changamoto lakini kuzitafutia ufumbuzi, kuhakikisha kwamba tunazikabili vipi, lakini mwisho wa siku tunafanya kazi katika mazingira yaliyokuwa bora zaidi na kutimiza majukumu yetu kama waandishi wa habari, kama fani na kama kazi ambayo inasaidia kwa kiasi kikubwa kuelimisha jamii. Changamoto ni nyingi na kwa asilimia kubwa unakuta zinafanana kwa sababu mpaka sasa hivi tushatembelea mikoa zaidi ya 10 kutoa haya mafunzo hapa Tanzania, ikiwemo Dodoma, Mwanza, Singida, Njombe, Iringa na maeneo mengine ikiwemo pia Tabora, mkoa wa Tabora. Kwa hiyo changamoto kubwa zaidi ni mazingira magumu katika ufanyaji kazi, kwa sababu hasa tukienda huko mikoani unakuta waandishi wa habari wengi wakiwemo hata wanaume ni correspondent, nafikiri inafahamika nikisema hivyo, ambao wanakuwa wanafanya kazi wanalipwa kwa mujibu wa ile kazi zao walivyokubaliana na ile chombo cha habari. Kwa hiyo unakuta kwamba wanakuwa hawana mikataba, wanakuwa hawana vitendea kazi, inamaanisha hakuna ofisi, lakini pia hata malipo yao yanachelewa, lakini pia masuala ya udhalilishaji na ukatili wa kijinsia umo. Kwa hiyo unakuta kwamba fani kwa ujumla wake inakabiliana na mazingira hayo. Nikisema mazingira magumu namaanisha wanawake na wanaume kama fani, lakini unakuta kwa wanawake inakuwa zaidi ya vile, kwa sababu mpaka unakuta udhalilishaji na ukatili wa kijinsia unaingia pale, masuala ya rushwa ya ngono, masuala ya rushwa yenyewe. Kwa hiyo waandishi wa habari wanakabiliana na changamoto nyingi, lakini kubwa kubwa ni hizo katika mikoa mbalimbali ambayo tumetembea mpaka sasa hivi au tumefika kwa ajili ya kutoa mafunzo.
Naitwa Suleiman Msuya, ni katibu mkuu wa Chama cha Wafanyakazi wa Vyombo vya Habari Tanzania, JOWUTA. Tumekuwa tukifanya mafunzo hasa kwa jinsi ya wanawake kwa lengo la kuwawezesha kujua haki zao na kuepukana nazo. Lakini kingine ni kujaribu, tumekuwa tukifanya mafunzo mikoani kuwaunganisha waandishi wa kitu kimoja, sababu changamoto kubwa ya hii tasnia ni ina watu wengi ambao wamesoma na wenye vyeti, lakini hawapo katika umoja kama tasnia zingine. Leo hii ukienda watu wa madini, watu wa kilimo na wafanyakazi serikalini wana jumuiya zao kama TUGHE, TAU na zingine ambao shirikisho lao ni TUCTA. Sisi waandishi wa habari, pamoja kwamba tumekuwa tukihangaika kuandika changamoto za hao watu, sisi hatuna chombo ambacho kinatukutanisha kwa pamoja. Sasa katika hili wenzetu baadhi wakapambana kuifufua hii, zamani ilikuwa TJ, sasa hivi JOWUTA. Lengo ni kwamba tutumie nafasi zetu kusaidia wengine, lakini na sisi tujisaidie. Sababu waandishi wa habari wako katika riski ya kwamba wakikutana na changamoto za kufukuzwa kazi, hakuna mahali pa kuweza kukimbilia. Lakini JOWUTA sasa imekuja, ndio sehemu sahihi ya kuja kuelezea changamoto za kunyanyaswa kingono ofisini, kufukuzwa kazi bila utaratibu, kutokupewa mikataba na mambo mengine yote ambayo ni changamoto za mfanyakazi anakutana nazo, zinahitaji kupata msaada wa kisheria na kikazi katika mazingira ya kazini. Hivyo tumekuwa tukipita na kundi hili. Hii ni programu maalum imegusa jinsi ya wanawake na tumezunguka katika mikoa mingi, Dar es Salaam ikiwepo Tanga, Arusha, Mbeya, Morogoro, Singida, Tabora, Iringa, Njombe na kwingine. Lakini mkakati wetu kwamba mwaka huu tutazunguka nchi nzima. Tukipata wahisani wakituwezesha ni kuwapa watu elimu. Wanawake wasijifikirie ni watu wako inferior, kwamba wao watumike katika mazingira ambayo sio rafiki kwa sababu ya kazi yao. Lakini kama unaweza kwenda kutetea mtu ambaye anafanya kazi ya kufunga vifuniko vya maji kwa maslahi yake, kwa nini wewe usipate sehemu ya kujitetea? Hivyo tu, hiyo ndio lengo kubwa la haya mafunzo, kuwajengea uwezo, lakini pia kujitangaza zaidi kwamba tupo na tunahitaji watu, na tunaomba waandishi wa habari wote nchini wajiunge na JOWUTA, sio kwa lengo la kumnufaisha Msuya, kwa lengo la kutunufaisha sisi wote katika kazi zetu, walio na ajira na wasio na ajira. Kwa sababu wana taaluma hiyo, basi waje kuwa wanachama. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Pengine tungependa kufahamu labda katika hiyo mikoa yote ambayo mmepita, kesi ambazo zimejirudia zaidi kwenye mafunzo ambazo zimekuwa zikisikika zaidi zinawakumba wanawake.
Kesi kubwa ambayo imekuwa ikitokea katika mafunzo haya ni waandishi wengi hawana mikataba. Ile liko wazi.
Na wengine wanaona ni sahihi kwa sababu wanahisi wako huru, lakini unaweza kuwa na uhuru wa kufanya hizo kazi zako za uandishi, lakini usiwe na uhuru wa hatima ya maisha yako. Kivipi? Ajira na mkataba ni vitu ambavyo vinamfanya familia yako ipate stahiki zako hata pale unapopata matatizo, iwe kwa kuumia au kwa kufutwa kazi au kwa kufariki. Sasa kama utakuwa uko huru, kukuwa na wadau wengi ambao wanakuwezesha labda maisha yaende, lakini future yako haionekani, kwa maana ghafla umefariki, hakuna ambacho watoto wanachonufaika nacho kama mafao. Sasa sisi tunachopigania kwamba waandishi tu katika mfumo rasmi ambao ni wa kupata ajira, mikataba, tuwe tunachangia mambo mengine kama NSSF, bima afya, ili tuweze kupata huduma za kijamii kwa uhuru bila kufikiria kumwomba mtu fulani akusaidia hela ya matibabu na vitu kama hivyo. Sasa hii changamoto ya mikataba ipo na tunaendelea kuwasiliana na wahusika waliangalie hili, hata kama si kwa kiwango kidogo, watu waweze kuwa kwenye mfumo rasmi ambao utakuwa ni rafiki kwa mwajiri na mwajiriwa, kuepusha hizi changamoto.